Naam, wapo wahenga waliosema dunia hadaa, ulimwengu shujaa, alafu wengine wakasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Simba Sports Club. Hii ni Simba Fans TV, mimi ndo Santos Amis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. On street leo nimekuja kumtembelea ndugu yetu shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Brother Kisugu. Tuna mengi kweli kweli baada ya mapumziko ya michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya ligi, na sasa tunakwenda kuzungumza machache miongoni mwa mengi ambayo yamejiri juma hili ambalo ni juma la maajabu katika soka la bara la Afrika. Ni juma ambalo linaweka timu ya Simba katika rekodi ambayo iliwekwa na timu ya Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika ya Kusini. Mamelodi Sundowns aliingiza wachezaji watatu katika kikosi cha wiki, lakini Simba amevunja rekodi hiyo na kuingiza wachezaji wanne. Na mengi kweli kweli ya kuweza kukuambia, lakini Kisugu ana mengi zaidi. Nikwambia kwamba usituache, ingia YouTube pale andika Simba SC Fans TV, alafu ingia pale Instagram andika Simba SC underscore Fans TV uweze kupata updates mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya mashabiki kindakindaki na wanachama wa club ya Simba. Usituache mpaka pale ambapo tutaweka utuo wa mazungumzo hayo. Brother Kisugu, salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Endelea kuwa na afya njema. Tuko vizuri.
Vipi maisha yanakwendaje? Mji wa Dar es Salaam upoje? Watu ambao wanaangalia kupitia Simba Fans TV ambao hawapo Dar es Salaam, mji wa Dar ukoje?
Dar es Salaam wanasema kwema, atakaye naje. Na bahati nzuri nazungumza naye katika mtaa mkubwa, maana yake kwamba unapozungumzia Samora Dar es Salaam ndo Samora ndo mtaa mkubwa pia. Unapozungumzia Dar es Salaam kitovu kabisa cha kuanzia kwamba kilomita kilianzia maeneo hapo katika mnara huu mkubwa ambao unauona huko kulia kwako. Kwa hiyo Dar es Salaam kwema, atakaye naje, hakuna wasiwasi. Tumeamka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kivua kinanyesha hapa na pale, joto limepungua, kibaridi kisaanza kuingia. Basi yote kwa yote lazima tumshukuru Muumba.
Bana Kisugu, tuanzie na team of the week, timu bora ya wiki ambayo imecheza michezo mitano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanasema match day 5. Nianze kukusomea wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Golini yupo Williams kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe, 4 na 5 yuko Simbi kutoka AS Vita Club, lakini pia yupo Haddad kutoka Wydad, lakini pia yupo Zola Uzola kutoka Wydad, huyu Haddad kutoka Belouizdad ya pale nchini Algeria, lakini pia Kanute na Dradu, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, yupo Percy Tau pamoja na Kaharaba pamoja na Jean Othos Baleke. Hapa kwa tathmini haraka haraka, wachezaji wa Simba wapo wanne. Yuko Shomari Kapombe, yuko Sadio Kanute katika eneo la kati, yuko katika eneo la winga Clatous Chota Chama, yuko katika eneo la ushambuliaji Jean Othos Baleke. Tuanzie hapo. Rekodi imewekwa kwa mara nyingine. Simba mwaka huu amekuja kuvunja rekodi tu.
Kwanza ni rekodi ambayo ukiachia rekodi mimi nafikiri inapeleka funzo kwa baadhi ya waandishi wa habari wa Tanzania. Inapeleka funzo kwa baadhi ya wanachama wa Simba. Inapeleka funzo kwa baadhi ya watu wa mpira. Kwa sababu kuna taswira imejengeka kwamba unapozungumzia Simba Sports Club kwamba unazungumzia timu ambayo imeshindwa kufanya usajili, timu ambayo watu wamechukulia ni timu ya ajabu sana. Si ndio? Hii kuona kana kwamba tunapeleka kwa wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha wiki, mimi nafikiri ni funzo kubwa kwa baadhi ya waandishi wa habari. Maana yake nini? Maana yake walikishusha hadhi sana kikosi cha Simba Sports. Leo nazungumza na wewe kupitia Fans TV, unaizungumzia Simba, unaizungumzia klabu bora katika klabu bora barani Afrika. Unapozungumzia Simba, unazungumzia wawakilishi wa mashindano ya kimataifa Champions League, klabu bingwa barani Afrika. Unapozungumzia Simba, ndio timu pekee imeingia kwa kishindo sana robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Unapozungumzia Simba imetoa wachezaji wanne, ni rekodi ambayo mwaka huu haijawahi kutengenezwa na timu nyingine yoyote. Hii maana yake nini? Hii maana yake inatupelekea kupeleka kwa fundisho wale baadhi ya waandishi ambao wanaosema Simba alikuwa na kikosi dhaifu. Simba hatukuwa na kikosi dhaifu, Simba tuna kikosi bora, na haya ndio matokeo yake ambayo kila Mtanzania ambaye alikuwa anaamini kwamba Simba na kikosi dhaifu, kikubwa anatakiwa kujifunza kwamba hatuna kikosi dhaifu, Simba tuna kikosi bora, Simba tuna wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wa kupambania timu yetu.
Kisugu, Simba hawakuishia hapo. Tunaendelea na kuvunja tena rekodi kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 8. Tulikuwa nafasi ya 9 wiki iliyopita, hivi sasa nafasi ya 8 katika viwango vya kafu.
Simba inashika nafasi ya 8 katika timu bora barani Afrika. Pengine kitu gani ambacho kimeongezeka ndani ya klabu ya Simba ambacho kinaifanya Simba kuweza kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki, bendera ya Tanzania katika anga za kimataifa?
Kwanza hapa nimsifie mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Nakumbuka huko nyuma alisema anatamani kuiona Simba inakuwa ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo huku ambako tunakoelekea, mimi nafikiri mpaka tukimaliza mzunguko huu, tukimaliza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba tunakwenda kushika nafasi ya 5 bora. Maana yake nini? Maana yake kwamba namna uwekezaji ulioko katika Simba, namna ambavyo wachezaji quality wachezaji wa Simba, namna ambavyo management ya Simba inafanya kazi kwa usahihi kabisa. Haya ndio matunda yake yanapelekea leo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatoa timu bora ya 9 katika ubora wa vilabu katika bara zima la Afrika, ya 8 katika ubora wa Afrika.
Ya 8.
Hii maana yake nini? Unapozungumzia timu bora kwanza lazima ujaribu kuangalia katika bara la Afrika kuna nchi ngapi ambazo ni wanachama wa CAF. Kuna nchi 54. Ukitoka katika nchi 54 za CAF, ukiweza kuhesabu, fanya maximum wa chini, kila nchi itoe timu 14, maana ya ligi unakuta timu zaidi ya 600 na something. Alafu wenye mpira wao wanasema Afrika nzima kwenye vilabu hii ya 8. Hapa unatakiwa uongee kwa kituo. Hapa unatakiwa uwe makini sana. Ukiondoa ushabiki ukija katika uhalisia, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Kati yake mpeni. Ndio.
Watu wa football, nyinyi waandishi wa habari, baadhi ya wachambuzi, haki yetu Simba tupeni. Sisi ni klabu bora. Kama wenyewe wanaotoa takwimu, wanaochagua, wanasema Simba ya 8 katika ubora katika bara zima la Afrika. Maana yake unazungumzia ndani yake unazungumzia kina Wydad Casablanca, unawazungumzia Berkane, unazungumzia vilabu vyote ambavyo katika bara la Afrika. Wenye mpira wanasema wa 8 kwa ubora. Kwa hiyo lazima niseme kwamba kwangu mimi kama mshabiki, kama mwanachama wa klabu ya Simba, imeleta faraja sana. Na nitumie nafasi hii kwa sababu kuna baadhi ya waandishi na kuna baadhi ya wachambuzi. Mimi nimewabadili ndani ya waandishi, ndani ya wachambuzi, kuna kundi ambalo mimi naliita la watabiri limekwenda kujificha katika kivuli cha uandishi wa habari. Hawa watabiri ndio wanakuja kuharibu soka kwenye nchi. Hawa watabiri ndio wanakuja kujenga taswira baadhi ya mashabiki wa Simba waione timu yao kama ni timu ya ajabu. Lakini nawaambia mashabiki wa Simba wakae wakijua Simba Sports ni ya 8 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Bana, Simba Day, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba alikuja na mpya akawa anasema hatujamaliza. Kipindi kile alikuwa mzungu, watu wanaitikia lete mzungu, ila sasa naweza kusema hatujamaliza, lete Chama, lete Sadio Kanouté, sijamaliza, naendelea na rekodi nyingine. Simba ndo timu pekee barani Afrika kuingiza wachezaji wawili, ikiwa yeye na Al Ahly, National Al Ahly kutoka pale Misri. Wachezaji ambao wameingia katika kinyang'anyiro hicho ni Clatous Chota Chama, Mohamed Kahraba wa Ahly, Percy Tau wa Ahly pamoja na Sadio Kanouté wa Al Ahly. Hawa ni wameingia katika kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa wiki. Wiki iliyopita Clatous Chota Chama ameivuta ile tuzo katika kabati ya Simba Sports Club. Mara hii wameingia wachezaji wawili, Chama akishinda hat-trick, Sadio Kanouté akishinda goli 2 mchezo dhidi ya Horoya Athletic katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine thamani ya Simba inakwenda kuongezeka namna gani katika viwango vya bara la Afrika katika mpira wetu, lakini pia vinakwenda kuongeza thamani gani kwa wachezaji wetu wanaocheza katika timu ya Simba? Nembo ya Simba inatangazika vipi barani Afrika?
Nembo yetu inatangazika sana na tumekuwa bora sana katika bara la Afrika. Na huu mwimbo mara nyingi nilikuwa na uimba sana mimi. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawanielewi. Lakini nafikiri leo kupitia Fans TV watakwenda kunielewa sana. Leo tumekuwa katika, tuna ligi bora kwenye bara la Afrika kwa Tanzania. Tuna ligi bora imeteuliwa. Lakini huu ubora wa hii ligi moja sisi tumechangia kiasi kikubwa, maana yake kwamba tulipoanzia sisi kuwa bora ndio leo imepelekea kwa ubora zaidi. Umetoa rekodi nzuri hapo na rekodi nyingi sana. Na mimi ni kuongeze moja hapo.
Ndio, tupe data.
Simba ndio klabu pekee mwaka huu tumetoa mchezaji ambaye anakwenda kushiriki kwenye taifa lake, taifa kubwa kwa ubora wa soka katika bara la Afrika.
Ndio.
Maana yake unazungumzia Senegal. Ukisoma kile kikosi kizuri cha Senegal, kuna rekodi nyingine imeandikwa wa Senegal Aliou Cisse, timu aloita ya timu ya taifa ya Senegal, Mwafrika ametoka mmoja
Ambaye anacheza timu za ndani
ambaye anayecheza timu za ndani ametoka Simba Sports. Huo ndio ukubwa wa Simba.
ni nani huyo?
Sadu Sako, Papa Osman Sako yuko
Huyo ambaye ana goli bora la michuano ya Afrika.
ambaye ana goli bora michuano ya Afrika, na leo ndio mchezaji pekee ligi ya ndani aliyetoka katika bara la Afrika anakwenda kuwakilisha kwenye kikosi cha Senegal Maana yake nini? Maana yake tunaonyesha standard na ubora wetu wa Simba kwenye bara la Afrika. Mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema siku zote nabii wa kubariki kwao. Ubora wa Simba Watanzania wengi hawaujui. Ubora wa Simba Watanzania wengi wanaubeza. Lakini sisi tunapata bahati ya kutoka nje ya nchi hii. Ukifika Kenya, Burundi, Rwanda, Somalia, Madagascar, Senegal, South Africa, Namibia, Angola huko utajua ubora wa Simba uko wapi. Huu ubora wa Simba haukuja kwa bahati mbaya. Huu ubora wa Simba umekuja katika uwekezaji, umekuja kwenye target kubwa, ulikuja katika mipango, na tunakoelekea tunakwenda kufanya makubwa zaidi kupita haya ambayo kwa sasa tulioyafanya.
Huyo alikuwa Kisugu, mimi ndo yule Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Hii ni Simba Fans TV. Michael Isaya nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Kwa heri.